Si mchezaji mbaya sana, ni mchezaji mzuri manake, na ukija ukaangalia Yanga Afrika pale nadhani mwalimu anataka atengeneze kikosi ambacho kitakuwa kimtegemei mchezaji mmoja mmoja. Sasa nadhani litakuwa ni jambo zuri, inachotakiwa labda akishakuja hapa tumwangalie, tumpe muda. Baada ya hapo ndio tutajua kwamba Yanga wamelamba dume au garasa. Ujue kitu kikubwa mimi naweza nikasema kwa sisi Watanzania huwa hatuna uvumilivu. Lakini na uhakika kabisa kama tukiwa wavumilivu na akipata sapoti, nadhani anaweza akawa ni msaada mmoja mkubwa sana kwa Yanga Afrika. Kinachohitajika ni uvumilivu. Watanzania wengi huwa hatuna uvumilivu, tunataka mchezaji akiingia moja kwa moja uwashe moto, hatujui kwamba anabadilisha mazingira, anabadilisha chakula, anabadilisha watu waliokuwa wamewazoea, lakini na uhakika kabisa kama akipewa muda anaweza akafanya kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia. Kitu kikubwa kabisa kwa jinsi mimi nilivyomfuatilia ni mchezaji kwanza ambaye yuko makini sana kwenye position yake, ana uwezo wa kuichezesha timu na kuiunganisha timu kati ya backline na striker. Ni mchezaji ambaye mimi na uhakika kabisa kama atapewa uvumilivu anaweza akafanya makubwa sana pale Yanga Afrika kwenye nafasi yake ya mido pale. Mimi na uhakika kabisa kama akipewa ushirikiano mzuri kuanzia kwa benchi la ufundi, wachezaji, management, na uhakika kabisa anaweza akawa ni zaidi ya Faisal. Maanake ni mchezaji ambaye nimejaribu kumfuatilia, yuko makini sana kwenye eneo lake la pale katikati.